Haya, tuangalie mjarabu huu wa pili. Taja vigezo viwili vya kuainisha irabu. Vigezo vya kuainisha irabu ukiwa kidato cha kwanza nilikufunza ni ngapi? Tatu. Mkao wa midomo, sehemu ya ulimi ya kutamkia au sehemu ya ulimi kinywani, na tatu mwiniko wa ulimi. Ndio ukiambiwa mkao wa midomo unasema iwapo midomo imetandazwa au imefanywa nini? Imetandazwa au imeviringwa. Ba, tenga silabi katika neno lifuatalo. Sasa hapo wale walipata sufuri hapo sasa shida iko. Ma, ta, ba. Ona silabi. Daktari, da, ta. Na niligeuza neno, nilikuwa nataka kuleta neno ambalo ni blanketi, ndio nilikuwa nataka kuleta. Nikasema we, tafadhali hivyo sikuleta bla ke. Yakinisha, ukiambiwa yakinisha utapata ile sentensi imekanushwa. Unaambiwa ufanye nini? Ukubali. Usiposoma kwa bidii hutofaidika. Inapaswa kuwa ukisoma kwa bidii utafaidika. Utafaidika tu ulikuwa unaandika hu. Hapana, ndio maana nilikuwa nakutoa nusu. Utafaidika. Da, ainisha mofimu kwenye neno lifuatalo. Lilimjisha. Lilimjisha. Ni kuhusu kuja, si ndio? Kuja. Mzizi pale ni ja peke yake. Mzizi ni ja. Ungesema tu mzizi hata ni ja, kwanza nakupa nini? Nusu. Hata ungepata li. Kuna yule ambaye alifanya vizuri akasema li ni nini? Ngeli. Li ya pili ni nini? Wakati, si ndio? Wakati upi? Uliopita. Ni mtendwa. Tumesema ile ja ni mzizi, ish ni kauli. Unaweza kusema kauli au unaweza ukisema mnyambuliko nitakupa tu. Basi sema kauli. A ni kishio. Hata ungeandika tu a kishio nikupe nusu tu. Lakini huku unataka kuchoka. Unda kitenzi kutokana na nomino toba, toba. Sasa iwe kitenzi, tendo. Kisha utungie sentensi. Hapa ndio watu walisema kutomba, kutubu, mtuba, sijui nini. Yaani mlikuwa mnasema vitu mpaka nashangaa. Hata maneno mengine yanatumiwa kweli kwenye kamusi. Toba ni tubu. Si kunaenda kutubu. Tubu. Alitubu makosa yake. Sentensi. Fa, andika sentensi ifuatayo katika ukubwa. Mwana wa mbuzi ananyweshwa maziwa ya ng'ombe. Ni mtu mmoja tu alipata. Kwanza tu mwana, kuandika kwa ukubwa ni jana au jijana. Jana au jijana la mbuzi. Ile mbuzi unaondoa ma. Nafikiria tutarudia udogo. Au jibuzi, buzi au jibuzi limenyweshwa maziwa ya gobe. Gobe au jigobe. Ni kubwa, ukubwa. Kuna swali ambalo pale nilitoa kwa sababu hujasoma kuhusu kauli. Lakini kumbuka kauli ulifanya ukiwa shule ya msingi. Nilikuwa nimekupa nyambua vitenzi vifuatavyo. Sasa nyambua hapo unipatie majibu. Nyambua vitenzi vifuatavyo kauli katika kauli zilizo kwenye mabano. Funga. Weka katika kauli ya kutendana, niambie. Funga katika kauli ya kutendana. Nimekwambia haiko, si nimekwambia unipe jibu. Nini mbaya na wewe? Nini mbaya na wewe? Si nimekwambia haiko, nilitoa. Una shida. Una shida ya kukosoa, una shida. Nimeanza hapo nikasema niliondoa lile swali.
Naam, fungama. Vizuri. Kutendana ni fungama. Cha, cha kutendesha, umepewa cha. Ukipewa cha na unaambiwa kauli ya kutendesha, wewe unapachika kwanza ku. Kisha utaondoa ile ku baadaye, ndio ujue neno hilo ni lipi, unasema ni kucha. Kisha unaambiwa weka katika kauli ya kutendesha. Kwa hivyo inakuwa nini? Chisha. Chisha, kwa sababu utasema kuchisha. Chisha. Okoa katika kauli ya kutendata, okoa. Na kweli afadhali huo niliondoa. Tumia neno vile kama kitenzi. Kwanza nilikuambia, kumbuka nilikuambia uandike aina za maneno. Na tukasoma hapa aina za maneno. Ndio, tulisoma hapa darasani. Umeshasahau. Utumie vile kama kitenzi. Unapaswa kusema, si unajua vile, vile. Vile vitunda hivyo. Vile vitunda hivyo, unaambiwa kule vitunda hivyo. Vile vitunda hivyo. Vile imetumika kama kitenzi. Hata ungesema vile vitumbua hivyo. Vile hapo ni tendo, kitenzi, vile. Washera hapo hakutumia hata vile. Aliniambia shenze, hujui shenze. Kivumishi, kivumishi huelezea zaidi kuhusu nini? Kitenzi. Unatumia vile sasa kama kivumishi katika sentensi. Vitambaa vile ni vyao. Viti vile vimebebwa. Vitambaa vile vimechakaa. Viatu vile ni vyao. Umeelezea zaidi nomino, viatu, vitambaa. Kiwakilishi. Kiwakilishi huchukua nafasi ya nomino katika sentensi. Huandikwa badala ya nomino katika sentensi. Unaondoa nomino, hakuna nomino pale. Kisha unaweka vile. Unasema vile ni vyao. Vile vimekatwa. Vinaweza kuwa ni vitambaa. Vile ni vyao. Andika visawe vya maneno yaliyopigiwa mstari. Tulienda kusali siku ya Jumapili. Kusali ni kuomba au kuabudu. Visawe si maneno yenye maana sawa? Sasa hapo ndio watu wako wanajua maana ya visawe. Kusali ni kuomba, kusali ni kuabudu. Jumapili ni Dominika. Jumapili, andika hapo, haikuwa Jumapili ni Dominika. Jumapili ni Dominika. Nilikuwa nimekupa neno lipi? Eh? Tukarudi, tukarejea. Watu walikuwa wananiambia vitu vya kushangaza. Yaani sitaji. Andika sentensi ifuatayo katika kinyume. Kinyume hutokea kwa vitenzi vivumishi pia. Maria aliinama na kuinjika chungu motoni. Maria aliinuka. Kama unainama unafanya nini? Unainuka. Na kama umeinjika, si umetoa. Hakuna kitu kama kutoa. Kutoa watu walikuwa ni kuepua. Epua. Chungu motoni. Sasa hapa ndio ulijua kabisa Sheng imekuathiri. Sheng imekuathiri kabisa. Chenye, chenye. Sentensi isome.
Nimesikia chenye mwalimu amesema saa hii.
Umesikia chenye mwalimu amesema saa hii, makosa. Hata watu huko wanaona kama ni makosa wanarudia. Na nakwambia acha kuzungumza lugha ya Sheng. Ulikuwa unapaswa kusema umesikia alivyosema mwalimu. Umesikia vile mwalimu alisema? Ulisikia vile mwalimu alisema wakati ule? Umesikia ambavyo mwalimu amesema? Chenye ni Sheng. Umetumia vibaya. Umesikia alivyosema mwalimu? Umesikia vile mwalimu alisema? Sasa unahitaji maombi.